Kuna story inaendelea huku mtaani, nasikia kila mtu anauliza ni YouTube channel gani na waka waka. Kaa huko unajua, unafaa ujue sai form ni, yeah, Mkenya TV. Form ni Mkenya TV, the 254 made in Kenya, Mkenya TV.
Karibu tena kwa Mkenya TV Show. Kumbuka hii episode imesponsiwa na Siron Hotel. Siron Hotel iko located Rongai opposite New Life Church. Wako na guest house, wako na swimming pool, wako na chakula, wako na gym na bado kuna place ya kujibamba na kujiburudisha hapo chini na vitu zao ni amazing sana. Karibuni Siron, it's a place to be. What's up guys, welcome to Mkenya TV Show where we educate, we entertain, the most important we learn. Karibu tena kwenye Mkenya TV Show. Leo tuko hapa na msanii, huyu msanii ni msanii producer, nilimjua kitambo sana. Kitambo ni tukiimba ngoma zingine hao walikuwa na rap tunashindwa, we sisi tuna rapingi vitu gani manzi. Karibu sana bro. Karibu kwenye show.
Nashukuru sana, nafurahia kuwa hapa.
Okay. Okay. So tuambie majina kwanza, unaitwa nani?
Ya serikali ya mtaa, vile najisikia, mi naitwa Shakiz.
Yote tu venye unajisikia tu yani. Shakiz. Mbona Shakiz? Unajua jina nilijaribu kaa chini kupiga hesabu zangu nikashindwa, mbona ulijiita Shakiz?
Ni Shakiz tu.
Mbona why?
Ni Shakiz tu. Ni Shakiz, ni Shakiz tu.
Haina meaning.
Ni Shakiz tu.
Hapo umenichanga. Umenichanga. Sawa sawa. So Shakiz, tuambie muziki wako ulianza lini?
Kuna story inaendelea huku mtaani, nasikia kila mtu anauliza ni YouTube channel gani na waka waka.
Aha, muziki yangu bana nimeanza kitambo. Kuandika tu nilikuwa naandika back in 2000, back in 2004, 2005 nikiwa ninaziandika andika.
Kaa huko unajua, unafaa ujue sai form ni, yeah.
Kurekod ngoma ya kwanza nilirecord 2006.
Ngoma ya kwanza. Ngoma ya kwanza ilikuwa inaitwaje?
Kurekod Bounce.
Ndio. Bounce.
Inaitwa Bounce.
Bounce. Na
Bounce to the O, bounce to the G, hivyo hivyo.
ya, nimesikia. Na nime notice we ni ule mse unafanya hip hop na it's that hard hip hop ya gospel. Mbona uliamua kufanya hip hop ya gospel?
Hip hop, mi hip hop ninaipenda hip hop.
Okay.
First of all, as a genre, I love hip hop.
Love hip hop.
Na so na iko na more free space ya kuexpress yourself.
Kuna story inaendelea huku
Nimeona
Lyrically unaweza express yourself, kibars pia unaweza express yourself.
mtaani, nasikia kila mtu anauliza ni YouTube channel gani na waka waka.
Okay.
Haina limitation, no.
Kaa huko unajua, unafaa ujue sai form ni,
Ya, nilicheki pia ngoma zako si ngoma za 3 minutes kama wase wengine ama 2 minutes, because kwa ngoma yako moja nimeona umechapa peke yako nimeenda 4 minutes na ma seconds huko juu inaelekea 5 manze.
Hizo ni unajua ni 16 bars.
So umesema wewe unaandikanga 16 bars.
16 bars.
Okay.
16 bars.
So nimeona umekaa sana bila kurelease ngoma. Kwa nini?
Actually sijakaa sana. Nimerelease collab kadhaa.
But sijaziona YouTube. Unajua nimechokora YouTube yako
Iko. Ukiangalia tu Shakiz, ukitype Shakiz zinatokea hapo.
but hazina video.
Haziko kwa channel yangu, hiyo ndio shida.
Oh, kuna ingine nimeona umefanya na mbwa anaitwa Spita.
Spita.
Yes.
Na Lily White.
Lily White.
Haya, kuna ingine tena nimefanya mimi Spita, Lily White na TCJ Music.
Yeah, hiyo nimeicheki. Lily White ni dem, si ndio? Dem fulani hivi. Pia ni mkali.
Hiyo ni mnoma. Si yeye ndo aliwiningi Hip Hop Awards, Uncut Gospel Hip Hop Awards.
Ni mnoma sana.
Ilikuwa ni ya 2 year, the last year but one.
Okay. Sawa. Kuna, acha nirudi nyuma kidogo. Kuna nimecheki kuna cipher fulani mlifanya ya, wacha nianze na I think in one word. One word cipher.
One, 9 years ago.
9 years ago. Nimeenda kuchokora hii kitu nikaona there's a friend of mine anaitwa General. Najua unamjua.
The General, H2 The General.
Alikuwa anajiitanga HTM kitambo. Sasa anajiita General. Sasa hivi ukiangalia hiyo ngoma na uende muangalie sasa hivi utashindwa. Mungu toa watu bwana. Nikuulize, nani alikame up na hiyo story ya hiyo ngoma? Because hiyo ngoma ndio ngoma imeni touch sana, nimeisikiza the whole day.
Ideally hiyo ngoma ni hiyo, actually si ngoma, ilikuwa ni group.
Oh, mlikuwa group?
Hiyo
Nyinyi wase, I think mko wase 6.
hiyo
Kama si 6 ni 8. Because kwa hiyo ngoma I think kuna mademu 1 3, maboy mko karibu watatu.
ni madem ni watatu, tuko watatu. Tuko wanne, watano.
Watapana. Yes. Watano. Maboy mko wanne. So hiyo ni cipher ya wase 8.
Nane.
Na wale mademu wamechafua my friend.
Lakini
So hebu
mmoja ndio hakukuwa Morris, H2M hakukuwa na rap. Yako rap.
alimba chorus. Alimba kitu ka chorus. Nimecheki. So nikuulize, Hiyo ngoma mlikama hapo aje mkasema like acha tufanyie ngoma, na ni nini ilifanyika mpaka hiyo group ikaenda? Because nyinyi ni wase mngekuwa mbali sana. Nilisikiza hiyo ngoma vizuri, nikasema wase walikuwa wakali sana, mngekuwa mbali sana.
Actually, wacha nikuelezee. Unaona one of the ladies hapo sahii hiyo do tours Europe.
Okay.
MC Ala.
Mgani mwenye amevaa papo?
MC Ala ule mwenye alikuwa anavaa purple.
Yes, mwenye alikuwa na after yeye ndio wewe.
Na heels huyo anapiga tu hata sahii tukiongea ako Spain anadu tours as a solo artist.
Yes. Manzi, hiyo group ilikuwa moto. Walikuwa wase wa moto.
Haya, huyo mwingine ni msanii mbigi, anadu gospel Kenya, ako all over.
Okay. Mgani mwenye amevaa, mwenye alikuwa kwa gari na steering hivi, mwenye ako kwa gari na steering.
Anaitwa aje? Akona ni boy.
Oh boy. Okay.
Jina yake ndio inanipotea kidogo.
Juu mko na majina ngumu ngumu pia.
Lakini huyo msee all over ukimpata hata kwa maposters locally anadu great things.
Okay.
Alafu H2M the General, ye manager, unajua aliingia management.
Yeye ni manager najua. Najua. Namjua huyo na namfuatilia sana pia.
Dio the producer.
The end tutafika hapo nikuulize mbona uliamua kufanya na huyu jamaa tu ngoma. Juu ngoma zako zote nimeona ni Dion ndiye amekuwa akifanya.
Dio ndo anadu.
Okay, Dion alienda wapi? Because simuoni Ronga.
Aliamua ku hang the mic.
Ah, alihang the mic. Kwa nini?
Aliweka tools down manze.
Ah, yeah. Na venye mzee alikuwa mkali vitu, ulikuwa na kukutana naye tu. Yaani ni msanii alikuwa anajua kutengeneza beat sana. Ni msanii nilikuwa naheshimu sana pia. So,
Huyo mwingine alienda modeling, anafanya modeling, ako majuu modeling. Nini anaitwa aje? FT, one of the ladies FT pia alikuwa amejaa hivi kiasi.
FT.
Pia ako modeling, ako majuu sahi.
Mazee ngoma yenyewe ni kali. Ni kali sana.
Ilikuwa Pan African. Alafu ule mwingine Chali alirudi nyumbani Nigeria bana.
Mgani wa mwisho mwenye amevaa t-shirt ya yellow. Kuna msee mwingine kwa hiyo ngoma
Sasa huyo shati wa yellow huyo ndo hiyo jina yake. But ni msanii sasa nini ibada nini mtaani inaitanga sijui ibada mtaani, ibada mtaani anadu hizo projects.
Oh, ibada mtaani hizo ni za kwanga KTN. Is it KTN?
Ni projects za hiyo na bring kwa streets gospel.
Oh, yeah.
So anaitonga zuku mzuri mzuri bana.
Yeah, namjua.
Haya.
Na nyinyi mbona nyinyi mliamua like let us do hip hop gospel?
So for the love of hip hop and for the fact that we are saved, we have Christ in us and we love hip hop.
Yeah. Sawa. Sawa.
What else?
Okay. So mkafanya hiyo ngoma. So mimi nataka hivi, before tuende tusikize hiyo ngoma. Hiyo ngoma baadaye lazima tuicheze yote full msikie. Hawa sio walikuwa wakali sana, especially verse hiyo msanii kali sana, hebu chunguzeni huyo mzee. Alafu walikuwa wase hip hop babi, ulikuwa babi mbaya hizo time.
Hata leo bado
So bro, mbona mlipatanaje nyinyi as a crew sasa before tusikize hiyo ngoma? Mlipatanaje? Because hiyo crew yote ukiangalia nyinyi wote nyinyi wakali. Hakuna msee ameangusha hiyo ngoma, na wase wanapenda hip hop na msee ana understand mistari. Hakuna msee ameangusha hiyo ngoma. Kwanza ama demu watatu mazee, ama demu ni wa moto mazee. Mlipatanaje? Yaani mlijipataje sasa mwenyewe ni crew?
Sisi wote, mimi, Dio, FT, The General. Si kwanza tulikuwa tuna record studio moja.
Okay.
Sawa. Sasa ule mse wa kulink na wasi wengine ilikuwa ni H2M The General.
H2M the General mwenyewe.
Yeye ndo alitulink na wasi wengine.
Na mbona na feel ni kama H2M alikuwa anafanya na maboy walikuwa wanajitanga Camp David. Ama hiyo time walikuwa wanafanya tu.
Si walikuwa za group pamoja.
Okay.
Then wakaanza ku go separate ways, different ways.
Oh, okay.
Vile kwa industry inakuanga tu ma groups
Yeah. Yeah. Kweli zinafikanga mahali vitu haziendi wenye mnataka.
zinakuwa vitu zinakuwa mingi.
Mambo haziendi wenye mko mnataka. So kwa hiyo ngoma wewe unaonanga nani alipresent hiyo ngoma vizuri? Mwenye yaani ukisikiliza hiyo ngoma una feel like
Kwa hiyo ngoma kila mtu kama ukisikiza vizuri, kila mtu ako na a unique, kila mtu ako uniquely vile ana deliver bars.
yake. Yes. Mi kwanza kuna huyo dem amevaa purple. Huyo dem mazee alini jazz mbaya sana.
MC Ala.
Anaitwa MC Ala. So
Yeye unajua ana mix Kiluo, Kiganda.
ndio nilikuwa nataka kuuliza, huyu dem alikuwa anaongea lugha gani? Because nikisikiza vizuri nasikia nikaa anaongea Kijaka. But ukisikiza vizuri the other side unaona like hapana, ameongea nikaa ameongea Kiluhya.
Kiganda tena
So nikashindwa hapana, huyu lazima nitakuuliza. Thanks manze kunikumbusha. So alikuwa ana mix Kiluo
na Kiganda.
na Kiganda.
Hey, that's nini manze. So hiyo ngoma nikiona like mliita East Africa.
East Africa.
Mbona yeye anatoka Uganda ama?
Because inakata across East Africa bana.
Okay. Sawa.
Na different tribes na mpaka Nigeria, unaona kuna huyo msanii wa Nigeria.
Ako hapo. Mwenye amevaa je kofia ya reddish hivi ama?
Huyo amevaa
Bwana. Hii crew ilikuwa crew ya extra large.
extra large, anajiita extra large.
Hii ilikuwa crew ya mchezo. Hii crew yenyewe ilikuwa kali bana.
Huyo ni Niger, huyo ndo nilikuwa nakwambia alirudi Niger. Sasa ako Niger.
Okay. Okay. So lakini nyinyi mna keep in touch? Nyinyi wasee wote nyinyi keep in touch.
We always keep in touch, tunabonga.
Mna keep in touch, mnabonga. Alafu niliona why manze nyinyi ni wasee, wewe kwanza acha nikwambie ni mswaronga. Alafu nikisikiza hiyo ngoma, manze nyinyi wote mmechapa kilami. Yaani mlienda group of school. Unajua mimi nisomea hapa na Kenya. Nyinyi mlienda group of school. Yaani ni kilami mpaka nikasema like, yaani Shakiz pia yeye aliamua ni kuharibu kilami.
Unajua ukisema group of schools, hata private iko among group of schools.
Lakini sisi tusoma private, tusoma hapa na Kenya.
Si hata hiyo itaitwa public school. Public ni a group of schools.
Okay, mbona mliamua like sasa tunachapa English ama mlikuwa na watu wengine kutoka different countries mkaona like wacha tuchape English ndio at least kila msee atatusikiza?
But si unaona kuna mwenye
Ama target yenu ilikuwa mna M?
si unaona me from my perspective, ever since nimeanza ku rap nakwanga more flexible, more comfortable in English.
Yes. Hey, bwana sasa
Bars zina drop tu fluently na English.
mimi hapa ukitaka kuniweza anza kuongea English.
Na ndio najua sometimes ukiwa ile na mindset ya watu wenye wanasikiza wako globally, unaona.
Yeah. But ngoma zenyu ni kali. So bro, mimi nataka tusikize hii ngoma inaitwa introducing hiyo ngoma alafu tuisikize.
One word crew, East African Gospel Cypher coming through. I'll see you. Check it out.
Yeah. Told you they'll be going crazy on this one right here. The first ever East African Cypher. We got Niger in the building.
John Kabisa, music will be the message.
You already know. What more can I ask for? Eternal life, my man, that's what he gave me. Jesus came down, man, and set me free. And right about now, man, I'm feeling so free. So what more can I ask for? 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 5,000 followers without being on Twitter. Many would like his Facebook page without his picture. Changed me from a criminal and made me a preacher. Learned all about him, man, through the scripture. 8 bars wouldn't be enough to tell his story. 'Cause when he died, he made his story. I don't need weed to get my super high. The Holy Spirit inside gets me high.
Yeah. MC Yala.
You already know.
No nong'eya kapok onyuola, nong'e nyinga kapok omiya. Otho ni richona nikech hera, richona te nowe mosape. Sidena duto to noting'o, nying Yesu Kristo nigi teko. Kiluongo nyinge to giringo, jochiende duto go uwi. Koro onge kata ng'ama nyalo yala, nikech Yesu Kristo jayalo. Koro onge kata ng'ama nyalo yala, nikech Yesu Kristo jayalo.
What more can I ask for? Eternal life, my man, that's what he gave me. Jesus came down, man, and set me free. And right about now, man, I'm feeling so free. So what more can I ask for? What more can I ask for? What more can I ask for? What more can I ask for?
Cyclops straight on your head like a hammer. Butter and bread, you got it all on my table. Hungry and fed, I know my God is so able. Connected with the cables, homies call it Wi-Fi. High-fi, on the next level, I be flying way high. I don't need a patch to sink in the space. I got it so real on this game, it's the king.
On the platform.
Yellow.
Yeah. What can I ask for? Where do I start from? How do I start from? My daddy is a king, so sinning and stealing, no, nada. Corruption and cursing, no, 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 nada. Bribery and battery, no, nada. 'Cause I'm covered by his blood, I'm washed by his blood, I'm cleansed by his blood. G-O-D, oh yeah.
What more can I ask for? Eternal life, my man, that's what he gave me. Jesus came down, man, and set me free. And right about now, man, I'm feeling so free. So what
But that passed and the Lord lasts forever eternal. Better turn to Him. I'll be lost forever, nevertheless. I made the right start, chose the right path. With Jesus by my side, I'm always on the right track. Like that, I hit the devil 1, 2 with a prayer. He runs around helter skelter looking for shelter. My God, Jehovah Jireh, Ọlọ́run Chukwu Mungu, they make we pray every day. So everything where you need go come your way. I know they lie when I say Jesus open my way. I know they lie when I say Jesus make me say. I know they lie when I say Jesus come to stay. And the fact we say it makes this happen in my life. Nine.
Abagore, boys and girls, this is me signing in. Sijakuja kuwaroga. Ndagerageza, I'm trying to make this clear. I'm speaking of his glory, there ain't no need to fear. I call him Imana. He calls me my daughter, Umwana Wanje. He can call us Abana Banje if we only believe that anaweza make her. I can speak, what more can I ask for? I can sing, what more can I ask for? I can preach, what more can I ask for? I can shout, what more can I ask for? Ndabona, what more can I ask for? Ndasikira, what more can I ask for? Signing out, this is me, Kathy Butcher. Imana Aboke Omugesha, oh yeah.
Nina wingi wa amani, sina gari ila natembea na la shwari, wanadhoofika ila nabobea zaidi ya mfalme wa Uswazi. Mi naishi kama king, niko clean, niko fresh, ndakacho na mpa ring, yuko there all day, awake all night, what more can I say? Zaidi ya his type, ana rule my world kama Jakaya Tizi. Nina huru pisi na samba kantizi UG kama Museveni, na wapa another one kuhusu heaven ya kuwa mimi ni mrithi na love yake imedipen na strengthen dhambi wise niko forgiven, alifoot bill kwenye cross nika fit in.
Welcome back to Mkenya TV show manze. Tuko hapa na msanii anaitwa Shakiz. Shakiz manze ni msanii anatema mistari, mmeona venye anatema mistari pale na English. Hawezi believe ni msee wa Ronga.
Ingle.
Na sikuwa najua ngumu msanii mkali hivyo kutema mistari. But msanii nilimjua kitambo tukijifunza kurap. Nikuulize Shakiz, mbona uliamua like hip hop?
Aha.
Mbona ungefanya this genre kama system ya Kapungala nini?
Actually watu wengi wameniambianga ni diversify ndo ni get ile ya larger market ya my rap, lakini mi sijai tangu hizo wakati zote, hata wasee wengi wameniambia ni change, lakini sijai.
Yes. Okay.
I'm always comfortable na hip hop. My hip hop is where I lie on.
Sawa. Kuna hii ngoma ingine second, I think nitaiplay pia. Na ingawa ni ngoma zenye naona zina 7 minutes kama Lingala. Okay, Decipher naelewa.
Ni Cypher,
7 minutes. Hiyo ngoma ingine ni ya 7 minutes. So kuna hii cipher ingine mlifanya wewe na Spita na kuna udem White, Lil White.
Spita, Lily White na TCJ Music na
Nikuulize, kuna udem huyo TCJ Music.
TCJ.
Ni huyu mwenye ako kwa Khaligraph Jones cipher yake ama ni aje? Kuna udem mwingine pia na roganga ni kama anataka kupiga mtu.
That's like, si
Si but mbona niliangalia nikaona mademu wanafanana. Ama demu wanafanana alafu hiyo demu ni ai bana, mlikuwa group kali bana. Tuambie hii ngoma yenyewe inaitwanga Agape Love.
Agape Love.
Agape Love. So hebu niambie mlikamaje na hiyo ngoma? Nani alikuwa?
Actually the mastermind behind Agape Love ni Spita K.
Okay.
Yeye ndo the mastermind behind hiyo. So ni ile we wanted to do a project, tulitaka kufanya project fulani. So ndo akasema ni aje to bring our minds together to do hiyo project.
Okay.
So since tulikuwa na already na contact ya Lil White, Lil White pia ka hook up TCJ Music.
TCJ Music.
Yeah.
Ngoma ingine kali sana.
Na
Nitaiplay.
Na
Na kuna huyu mwingine, kuna another guy ako hapo, jina yake inanipotea. Sasa nashinda watu
hey, there's a guy, there's a guy, there's a guy mwenye.
na actually huyo msee ni wa Ronga.
Hey, there's a guy, yes, there's a guy there.
Haya mistari pia na Kiswahili anazipeleka kuzipeleka bana.
Jamii, mbaya sana, mbaya sana. Bro, mlikuwa group kubwa sana. Na mbona sijaona kama ngoma zenyu zinafanya siku hizi ngoma hiyo, ngoma especially ya hii ingine East Africa inaitwa, oh,
One word ile East Africa Gospel Samba.
One World, yes.
Yeah.
Mnafaa mkuwe mmechapa mamita kadhaa za views na nimeona views zenyu hazijaenda sana for 9 years. What happened? Nyinyi hamkupush ama mlikuwa na channel moja mnategemea channel moja ipush ngoma? Unajua ilikuwa hiyo time, unajua kitambo hakuna mtu alikuwa anaonanga uzuri wa YouTube. Sasa kila mtu anataka kuona YouTube Kenya.
Yeah.
Yes. So mbona juu niliangalia nikaona kuna nyinyi, according venye hiyo ngoma ni kali, inafaa ikuwe na imegenerate a lot of views from you guys.
Sasa ni maybe our limitation from marketing. Unaona?
Okay. Alafu wasi wengi labda ile time wako wanasikiza this hip hop.
Alafu na ile unajua most of that time ilikuwa wasee ni mainstream bana, kwa radio, TV huko, so masaa ya kwenda YouTube hawana bundles.
Oh. Hawana. True. Ukweli. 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 So Peter, alafu
Na siku hizi unajua tu views wanazigenerate.
yeah. Kweli.
Unajua mi kaka ninaambia saa zingine views, unaona ukipata 1000 views ile hazijigeneratiwa, hiyo ni uko na 1000 fans na 1000 likes, hiyo ni watu ile genuinely.
Okay. Yes. Yes. Wako genuine nao
But ukikuwa na 1000 views na 1000 likes na ziko generated, alafu ukuje uweke show hata hakuna watu 10 wanakam show yako.
wana come through. Nimesema hivyo na kuna show nataka kuweka kwa tarehe 27, tarehe 28 man, 29, 29. Tuko na show hapa moto sana.
Lazima bonge la show bana,
Tuko na bonge la show hapa. So tuambie sasa
Peter,
Peter, Lil White na TCJ Music.
The White, TCJ Music.
Hao watu bado wanafanya muziki wako, wanafanya muziki?
Wanado music. Kuna ma projects kama TCJ amerelease karibu video kaa tatu back to back.
They still doing gospel ama walianza kufanya hizi gengeton venye ilikaa
Wana still wanado hawa wako gospel hip hop, gospel hip hop.
gospel hip hop? Mnafanya ngoma kali sana, wasona understand gospel hip hop. Manze, hizo ngoma zao sasa mkisikiza, ukikaa tu chini sasa you want to listen the music, those the kind of music you have to listen to those music, they are good music by the way. Na bro, sasa tuachane na kuongelea hizo ngoma zenyu mbili, ndio ngoma zilinibeba sana. Tuache sasa tukam on your personal life sasa, tuangalie sasa wewe sasa as your career in music. Nini next sasa unataka kufanya as music? Sasa hii industry isha change. Nini ingine unataka kukam nayo mpya sasa as you as a artist?
Me as an artist, ni kuproduce more music.
Okay. Oh, you're a producer even.
I'm currently learning on production.
Okay.
Na sasa hivi tuko na studio manze. So nina work on enhancing my skills, ku get new skills za production.
Unaweza kama hata side nikufunza. Mimi ni mnoma.
Sawa, nitakuja hiyo. So currently kama sasa niko na mixtape.
Jamani mkali.
Niko na mixtape.
Namwaminia.
Niko na mixtape na tukikaribia ile ngoma ya kwanza umesikia hiyo Run Up a Bag.
Arana bag. Nataka kuongelea hiyo ngoma juu kuna vitu umetaja hapo ndani.
Iko kwa hiyo mixtape, ni one of the tracks.
Okay. Okay.
Ina come through ni tu vitu mbili tatu, alafu utaziona zikipop out manze.
Pop out. So hiyo ndio kitu nawakia for now, for saa hii.
Actually for now imeshaisha, project ishaisha. Audios kurekodiwa zisharekodiwa, arrangement zishafanywa, so ni visuals ndio tunapanga vitu mbili tatu.
Ndio.
At least hiyo mixtape itoke na visuals kaa nne.
Okay. Sawa. Hapo umeongea ukweli kabisa. So bro, to come sasa in your personal life.
Yes.
We ni msee, uko na familia?
I'm a father of two handsome one and a beautiful princess one.
One. One. So ni mama yao.
Na mama yao.
Thanks manze. At least umesema. Sijui kama unaonanga show zangu.
Mimi nazionanga.
Kuna watu sasa kauliza, bro, una date? Tuongelee hiyo kweli. Unaona sasa I don't know why you are so hide.
Unajua ni ile wanakuanga na mambo mingi.
Hawa si ni wasee wako na wake wengi, si ndio? Wape watu hizo.
Mambo ni mingi.
Cheni hizo bro.
Their hands are full.
Bwana msee mmoja. Hata watu hawezi yani nao wote bro. Si ndio?
But sawa.
So bro, kuna hii ngoma yako ingine before tumalize show. Kuna hii ngoma yako Sijui ni run bag.
Run up a bag, si run bag, run up a bag.
Run up a, oh, run up a bag. Run up a bag.
Go get the money.
Oh, run up a bag ni all about what? Concept yake ni ya nini? Ni ya kutafuta do ama
Concept yake generally ni about hustling.
hustling? So unajua nilisikiza.
For you to go and get that money.
Okay. Nilisikiza ngoma nikasema, "Eh, huyu msee kona shatoka hii side ya God amshaingia hii side nyingine ya kina, oh, aenda kutafuta na kina Octo." So concept yake ni ya
Na bado hawezi nitoshea bana.
najua. Concept yake ilikuwa yani ilikuwa ya kutafuta ya like kuambia wase hustling, hustle hard, tafuta do.
Hawezi nitoshea. Ni just hustling. Unajua ni ile hustling. Juu hata kwa hizo verse ukisikia from my perspective of my
Na iko na beat mwenda, hiyo kitu iko na beat na chuna mbaya.
hiyo ni straight out of Scratch Up Music studio.
Okay.
So unaona hata kwa verse yangu zile vitu naongelelea, kama wife anataka a good house, mtoi anataka a good school, some good shoes, kicks. So my pocket vibing, it needs money to fund for all that, to cater for all that. So I need to go hustle. I need to go get the money.
So hard. Kuna hiyo ngoma ya kina nani, ya kina nani, ya kina Rick Ross.
Kina Rick Ross, hustle hard, hard.
Hustle hard. So bro, so kutoka hapo nikuulize, you mbona ulikuwa umeamuanga kufanya kazi na Dio? Dio nimesikia ngoma zako most imefanywa na Dio. So hii ngoma yenye umefanya last year yenye umesema imetoka one month ago, I think.
Hii Run Up a Bag.
Yes, si ni one month ago. Umefanya na nani?
Hiyo ni actually from my studio now.
Eh, basi hiyo studio ni mwenda because kama hiyo ngoma ni kali sana.
Na producer mwenye ameitengeneza anaitwa Kilo.
Kilo manzi inafaa kuongea kwa show.
KDB, KDB.
Ni kali hiyo ngoma, ni kali, alafu iko na bass. Sikiza hiyo ngoma manzi, huwezi choka na anaipump
Anaipump huyo somebody to look out to, producer na mabeats pia na zimake vitu kali bana.
and as make make. Sawa.
Aya, ya Dio sikuwa nimemaliza hiyo ya Dio.
Okay.
Ya Dio ni from high school. Unajua Dio ni muhenga. Tukiwa high school tulikuwa tunakujanga studio.
Dio ni muhenga, mimi najua.
Tunapata baadaye ningekuwa tu naingia ni chill niangalia wasee vile wanadu wana record bana, mimi niko zile za hii.
Wanadu.
Lakini ni ile unajua sometimes pia kamfuko unaona mfuko inakulemea bana, juu bado uko shule, pocket money haitoshei, bado utakula mangumu ama kurecord.
We, unaenda kula nazo mangumu. So
Sasa ndio ikaenda hivyo tukaanza ku work projects na
bro, nimecheki collabo zako ni mob zenye umedu sana na wasi wanafanya hip hop. Wewe unaweza mind kufanya na msee kama Flex muziki unamjua, kufanya naye muziki?
siwezi mind.
Na itakuwa hip hop ama itakuwa sasa hii ngoma zingine zenye tunaweza dance about music?
Ita find its way on its genre.
Okay. Sawa. Hapa wacha tuanze na Rongai. Rongai ni artist mgani mwenye unaangalia yangu unasema like naweza tamani kufanya kazi na msee?
Actually me I'm always open kwa work na artist wengi. Kuna kina HR, Renaissance,
HR, HR.
kuna pia Southside, Southside bana na
Southside. Southside manze wanakam show next ilikuwa come this week lakini Deko manze alikuwa kam show by the way, ni msanii pia ni mnoma.
Deco Demzig Mafia.
Kuna ngoma yake moja ni chorea machura. Hayo ngoma ni moto.
Watu wanadu vitu serious bana, watu wanadu vitu serious.
Deko manze pia ni mkali. Anakam show next week by the way.
Haya, na kuna wasanii wengi bana. Rongai kuna wasanii kibao.
Kuna wasanii Ronga. But acha ni wa show. Since nianze kufanya hizi issue yangu, sijaitoka nje ya Ronga. Wasanii wote mmeona ni wasanii wa Ronga. Na bado sijafika hata quarter.
Actually Rongai ndio Hollywood bana.
Manze ya wasanii sijafika quarter.
Hata hao wengine hata wabigi unawapata pata tu huko wako kwa hizi machuo.
Kina Brida wanaishi tu hapa chini Masai Lodge pia. Wako tu karibu na chuo. So umesema wewe uko open kwa kina msee yote bora kuna talent na useme mambo like nalipisha collab.
Niko open.
Kuna msee aliniambia analipishanga collab.
Kwa sai niko free.
For free. Ni nani mwenye unaangalia hivyo unasema ai manze, huyu msee aache tu kuimba?
Ni nani?
Paronga.
Wacha kila mtu aimbe.
Nilikuwa nataka uchome.
Acha watu waimbe, acha watu waimbe, acha watu waimbe.
Okay, na sasa Kenya mzima ni nani mwingine unaweza tamani kufanya naye job sana apart from wasanii wa Ronga?
Khaligraph no. Naweza penda kudu kitu na Khaligraph.
Khaligraph.
OG.
OG. OG nafikiri hii message itakufikia. Manze huyu msanii anatamani sana kufanya kazi na wewe. Anaitwa Shakiz, enda pale Khaligraph, angalia show yake manze, ni msanii, ni ngoma zake, huyu msanii ni mkali sana.
OG. OG nimekuwa nikimobserve tangu British Council. Pia mimi nilikuanga huko.
Serious?
Huko KBC, huko British Council wala nini hapa Hill.
Bro. Bro, manze umeonja maisha ya muziki hapo.
Huko hapa Hill.
So bro, tukimalizia show, nini unaweza taka kuambia wasanii ama nini una feel sijakuuliza?
Nini na feel sijaulizwa?
Hii direction ya music inaenda aje?
Sawa, tuambie. Sasa we niambie tu sasa, hata we niambie leo sasa direction music inaendaje?
Mi direction ya music I feel ni diversification, unaona?
Yeah.
Na pia openness to support each other.
Yeah.
As artists, as people in entertainment industry, supporting each other, holding each other's hand.
Like, but do you think artists wa Kenya, let's say Kenya, wanasapotiana?
Tuseme for now, maybe wanajaribu.
Because
Kwanza Rongai, tuanzie kwanza Rongai. Rongai ni tough sana, ni kama crabs in a bucket.
kweli. Because kuna wasanii, ni wasanii tu, sitaki kuwataja majina hapa. Nimewaita wakaniambia niwalipe. I don't want to mention their names, but they told me, man, bro, you have to pay me to come there 3000 for 30 minutes. Manze, I mean mse bado manze wasekanye nikiwaita mna take time mpaka unakam. Wewe kwanza umeningojea hapa karibu 2 hours. Mimi appreciate sana. So umesema direction ya music iko kila mtu afanye venye ana feel iko sawa na usifanye sound moja.
Ukuwe free, usikuwe ile ati lazima ukuwe kwa hii line ndio usikike.
Umejifunga kwa box.
Wewe kuwa free,
Na wasi wasifanye vitu kama watu wengi venye wewe una do music pia unataka kufanya kama be you, be yourself.
be you, be yourself. Hii market iko open for everyone.
Yes.
Na hii keki kila mtu atakula.
Sawa. Patiana handle zako bro, wasichana wakutafute huko wakusumbue.
Wasichana msinitafute, mnipigie tu masaa ya kazi, usiku nisipigiwe.
Utaleta shida kwa nyumba.
Handle ni Sharqiz, Sharqiz all over.
Sharqiz Music.
Sharqiz KE.
KE. Okay.
Hapo ukinitafuta unanipata, hata namba ya simu utapata huko.
Sawa. So hapo ndio I think leo tutafika kikomo hapo kutoka kwa Mkenya TV Show. Tumeshukuru sana Sharqiz kwa come through. Manze, thanks manze, umekama hapa nimekuweka 2 hours but director manze.
Sawa. Sasa imebaki mnibaie soda.
Haina no, soda. Wacha na soda. Tunaenda kutakula nyama hapo chini.
Si unajua soda.
Tunaenda soda sana. Soda tunaenda kula nyama.
Si unajua ni nini soda.
Sawa. Sawa. So director wangu ndiye alikuwa ameniweka. Director ndiye analipa hizo vitu zote. Ndiye aliniweka anaweka.
Sawa, director umesikia.
Kutoka kwetu mimi ni Mkenya. Thanks for watching Mkenya TV Show. And then pale msubscribe kwa channel yangu Mkenya TV Show. Alafu mtafute pale Facebook Mkenya Official, TikTok Mkenya Mgeto, Instagram at Esbon Mkenya. I think Instagram siko sure na hiyo handle, wacha nitaangalia vizuri niwaambie. Alafu nikimalizia, wacha ni appreciate sana director wangu anaitwanga Brian Ogola na manager wangu anaitwanga, hapendi nikimtaja jina. So wacha tukimalizia hapo, tufungie hapo show until next week. God bless.
Na tukimalizia, supportini huyu kijana bana. Kila mtu subscribe, watch and share. Au vipi?
Thanks bro.
Wagwan.
Watasikia, si ndio?
Hiyo amesikia hiyo.
Sawa.
Asiposikia tutatafuta.
This is Arctic.
Yo, introducing to the heavens gospel cipher. Agape Love 254, stand up. Yeah. Yeah.
Yeah, Spira, yeah, TYD. Yo, agape love, I got the love na preach the love. Ni fiti kupendana kama one, lenga war. Siwezi ishi mimi na chuki, tupendane kama one. Umoja na undugu, tushikane twende far. God's love in the air, kuna reason why we rap. Na kaa ubongi peace, sio ni kiki na kutrash. Vako mbaya tuna ban, cause we aiming pale far. Na the devil tuli break up juu ni Mungu tuna trust. Kanijaza energy na sibongi Hennessy. Nimelearn in Christ kuna peace harmony. Utapewa everything, tenda mema, live clean. Chanta prayer to the Father na utapata everything. Yo, brother in need, ndo the brother indeed. Leo mimi, kesho wewe, thought you knew these things. The world is a circle, tenda mema, live clean, but choose who you trust. Some of them not clean, watakustab by the back, watacheka when you lack, watapiga plan zao, wicked waku bring down. What? God's love ikashushwa juu yao, tuna clean these streets na injili spira wa love ya Mungu na for free nimepata, niko top, so acheni mini sifu nipandishwe pale top pa kujua nani spirit TYD. Now you know, ha, me I got the love, Buddha nina Kristu, Buddha nina Kristu, Buddha nina Kristu.
Yeah, unajua some of us never understand venye we hufanya vitu, yani Kama ulali usiku, always watching over us, ama mchana forever unatazama, na vile tunafanana ifai kwa mfano wako haikai, 'cause we are sinners, forever betray us. And even after Jesus you still never judge us. Maswara upata msee, yani unajua you are done and doomed, filled with gloom, 'cause you are beaten to the ground and bound design, you can't get up. You just fed up, you can't feel your feet, it's like you iced up. You are bound to the ground, you are locked underground, you can never be found. But then all of a sudden something happens. You are hit by a light so hard, you find yourself back on your feet, and everything comes back into place, into play. You got the pace, you can play, you can pray. And you wonder why this didn't happen sooner. Why did I have to go through all this? And then you realize you don't really have to ask. It's in the past. You have a task to move forward, to look ahead in joy and happiness, to smile and fly and grow on the blindness. It's been a success. I'm on the surface again. I'm a winner, I can claim. Let your name be proclaimed. Let your name be proclaimed. Let your name be proclaimed.
Hey yo, you know how we do. TCJ Music. Yeah. I had a mask, where's the love? BEP, UCW, only see, only spread the mess, the beef, you know the Judas kiss. So well, leo na nini na come through na Jesus peace. I am his, he's my peace, and I as his miss, I decrease. Nina submit kamke, ndio yeye ainuke. Yo, hiyo ni love, ina give, give. No, I grab, I compete, Z, I stop. Na hivyo ndivyo alivyonifunza wa kwanza alipowacha kiti chake cha enzi mbinguni, akashuka kuishi na sisi mitaani, akasafa kwa ajili yako na mi, alipigwa nani, kavuliwa nguo, akakufa msalabani. Now we free, mi niko guda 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 guda, mi nasema asanti Buddha, asanti Buddha, umenipa eternity, life ni free, nimetoka slavery, now I'm free. Hiyo ni LVE, Agape Love, signing out. TC, break the norm, no, no.
Yeah. Yeah. Another one. Shakiz Hopper. Yeah. Woo! In the name of the Father, I resurrect from the cold, call me Lazarus. Feel the warmth in my body, fresh breath kicking in, blood flowing once again, flowing like a river upstream, AMA. My wounds all healed, my dad all clean, home and it, I'm blessed in me. Free the bars of the cage, I'm a man on a mission, showing love and no remorse. I'm the G on the block, heaven sent on. I just landed on this beat like a chef, I'ma make the sauce fresh out of it. Stay woke on the post like them soldiers on the King's Gate. Elevate, no escape, this is real, nothing fake. I'm blessed, nigga, glowing straight from the source. Love is the currency, I'm hanging on the grace, see the light shining bright on my face. Faith too, got me hopping on this beat like a beast. We got it, conquer fire, dragon, go team by your soft heart. From the east we arise, to the west we don't settle. Home is moving in silence, Holy Spirit as the teacher. Every day we're taking lessons from the Father, how to be who we are, where we headed to. I got the love to the world, ninjas. Today's life is like a chess game. Yeah, everybody on the board trying to push a couple pawns. Goes life is still the same. Never change, boy. Never change, boy. Never change, boy. Never change, boy.
It's Lily. Yeah. Huh. God made man in his image and likeness and gave him power to rule over all creation. And man named all creatures on earth with some beautiful names. If you want proof, check the name your mama gave ya. Yeah. We still performing well in this job. I'm talking about segregation that started long time ago. We got these names and titles to spread hate and lies. So and so is a Gentile and so and so is a Jew. So and so is POC and so and so is white. We can hang out together 'cause that is like a taboo. I mean, ain't we all same before God's eyes? This is serious, let me try and break the ice. What kind of love is this? Agape. Christ gave his life for some haters like us. Out here we all still wanna be Christ-like, though it's still a struggle in a world that ain't perfect. Yeah, we ain't perfect. Yeah, nobody's perfect. But at least I try. We all try. Yeah, one love. Lily. A, J.
We are believers in a higher power, and for as long as you are above, we will be alive, we will have a life. You can never abandon us, we will always survive. So all we can do is look up, And say thank you. There is none like you. You are the Most High, no one is above you. We love you, yeah, we love you. We love you.
Kuna story inaendelea huku mtaani, nasikia kila mtu anauliza ni YouTube channel gani na waka waka. Kaa uko unajua, unafaa ujue sai form ni, yeah, Mkenya TV.